Watu wengine bana. Oya, sikia nikwambie kitu.
Sasa nini?
Yaani sio ukajiona wewe mimi unaniweza sana, yaani wewe ni mtoto mdogo sana, yaani hata hapa ukaja.
Eti ndo unavyoona hivyo yani. Kwani una nini? Yaani unitishi kwa chochote. Yaani mimi mwenyewe hata sasa hivi nishachanganyikiwa. Yaani nishachanganyikiwa kabisa. Mimi sio hapa. Unanichukulia poa. Hivi unanionaje kwanza?
Wewe si mchumba tu na kipindi chako.
Eti mchumba. Wewe unamjua mchumba wewe? Hivi kwani unanionaje? Yaani unanichukuliaje wewe? Hivi unanijua vizuri mimi?
Pwita.
Hizo pigo mimi sizitaki. Hizo pigo ni za kitoto, sitaki.
Pwita. Pwita.
Tupite pite nini?
Pwita nikuoneshe.
Kwanza hapa tupo wawili tu hapa. Hata ukinipiga. Hivi Kidi, nikinyanyuka. Hivi unanijua wewe nikinyanyuka? Unajua mimi mkorofi. Kidi. Nikinyanyuka nitakupiga mpaka nikukalie. Wewe, nakwambia wewe.
Oya.
Hivi unajikuta nani wewe? Yaani na bahati leo umeniotea,
Njoo.
Kidi nakuitia mwizi Kidi.
Tulia. Tulia. Tulia hivyo. Unaacha?
Sawa.
Unaacha ugomvi, unaendelea na ugomvi.
Yaani nitaacha kwa sababu vile umenikaba, yaani nitaacha.
Shamba.
Yaani nakwambia hivi, yaani wewe utanitambua tu ukiingia kwenye 18 zangu, wewe utanitambua tu nakwambia. Yaani na bado, wewe nitakukuta tu kwenye anga zako wewe.
Angejua mwenyewe nimembahatisha. Huyu alikuwa ananiua.
Yaani na akijichanganya siku moja yule, tupigane tu sehemu ambayo imejificha ficha. Hey, nitamminya. Yaani nitamkamata, nitampiga. Kwanza shukuru kwanza leo kuna watu pale wanagombelezea. Yaani, hey. Kwa tumepigana kumbe kichochoroni. Yaani siku nyingine tupigane hivi kwenye watu wengi hivi, yani nitamkomesha, yani nitamkamata, nitampiga yani mpaka akome, yani akili mkae sawa vizuri. Kwanza kule kichochoroni angenipiga vizuri na angeani hata kumfanya kitu kibaya chochote, yani. Shikao kaka.
Marahaba. Vipi? Mbona unaongea peke yako nje?
Amna tu kaka, si unajua si mambo ya wanawake.
Kulikuwa kuna nini mpaka unaongea?
Yani ni mambo tu ambayo yametokea tu hapo. Kuna mtu mmoja tu kanivuruga tu akili yangu.
Unajua nimekaa ndani na kusikia muda mrefu tunasikia tu baba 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 baba. Sasa nikasema kuna shida gani?
Amna kaka.
Au kuna mwanaume anakusumbua?
Amna tu kunisumbua ila kuna mambo tu yani na mabesti zangu kwa tumekwazana tu kidogo.
Maana yake nimesikia mambo ya kupigwa pigwa, maana kuna sababu hapo. Kwa hiyo au mnagombana na wanaume?
Ni hivi yule rafiki yako anaitwa Kidi, sio Kidi, unamfahamu?
Kidingi namfahamu. Yule mfupi mfupi.
Ehe, huyo huyo. Tulikwazana tu kidogo huko huko akanivizia hivi chocho kanipiga kama nini, yani kama hivi, yani huko tu kunauma.
Kuka kupiga bila kosa au mlikuwa mpo kwenye mahusiano?
Sasa wewe kaka nitakuwaje kwenye mahusiano? Yule ni rafiki yangu tu, tumekwazana tu kidogo.
Yaani maana yake alikuta na mwanaume ndo akakupiga.
Basi kaka yote anatokea wapi? Yaani ni mimi nimekwambia tu yule ni alikuwa rafiki yangu, mimi ni rafiki yangu tu tumekwazana. Unajua si marafiki tumekwazana ndio hivyo. Lakini mimi sina mahusiano naye yote.
Okay, nishakusikia na sitofanya kitu chochote. Lakini kuwa mwangalifu sana. Maana kijana namjua yule jinsi alivyo.
Sasa mbona umekuja kishari kama hivi?
Hamna, nakusikiliza vipi?
Huyu hapa mdogo wako huyu?
Mdogo wangu kapita kaenda hivi. Vipi?
Na huyu?
What? Mbona unaangalia macho ya hivyo vipi?
Hamna.
Ehe, kimekuleta nini kwanza? Maana huko umenipiga, umenichakaza, naona haikutosha umeamua kunifuata nyumbani kwetu.
Sasa mimi na yeye ni marafiki, afu marafiki huwa hawazuliani ubaya.
Eti hazulieni ubao. Kwa hiyo ulivyonipiga kule ungenivunja shingo mimi au ungeniweka ukipofu, leo ungenifuata hapa nyumbani kwetu.
Kakayo yupo kwanza kakako?
Kakaangu yupo ndani, unamtaka? Kwanza umenifuata mimi, umemfuata kakaangu.
Sikia sasa nikwambie kitu love. Kuna mchongo huo.
Mbona mchongo? Aya, ungenitoa macho kule, huo mchongo wako ungekuja kunipa hapa sasa hivi, ungenipia hospitali.
Oya sikia bana. Mimi naweza nikatafuta rafiki mwingine kama yeye afu fresh akaliplace nafasi yako. Mimi naenda, acha mashauzi.
Kwanza njoo basi na wewe. Mchongo gani? Niambie mimi na wewe tena jamani. Unasemaje?
Toka bana.
Niambie.
Huo mchongo huo uko pale nyumbani kwangu pale. Unaenda pale unanisaidia, kuna kazi moja hivi nzuri hiyo. Kama inawezekana tuondoke basi.
Sasa hivi najua lote hili jamani.
Yaani sasa ili jua ndo vizuri, yani ili jua ndo vizuri. Wewe twende kama tunaenda basi.
Basi ngoja nikachange nguo.
Hivi hivi ulivyo hivi hivi, mbona uko fresh tu yani hapa hivi? Kinachobadilika tu ni unavaa bebo zako.
Ndio hivi jamani, ukule umenipiga, umenigaragaza, cheki hivi nilivyochafuka ndo niende hivi, hata kama ndo hiyo issue ya kawaida jamani, hata nisitoke sop sop.
Okay sawa basi nakusubiri. Badilisha nguo chap chap.
Haya, kwa dakika 5.
Poa. Mbona kama ngozi yangu inatoa moshi? Kazi ya mishikaki, harufu ya mishikaki nayo. Changamka wewe, muda unaenda bwana, jua linaniunguza hivi.